Milipuko miwili imetokea katika mji mkuu wa Kampala nchini Uganda mapema leo Jumanne Novemba 16, 2021, huku watu wawili wakidaiwa kupoteza maisha kutokana na milipuko hiyo. Ripoti za vyombo vya habari nchini humo zinaeleza kuwa mlipuko wa kwanza umetokea kwenye jengo la maduka karibu na kituo kikuu cha polisi na mwingine karibu na jengo la bunge. Majengo yaliyopo karibu na maeneo hayo yametikisika wakati milipuko hiyo ilipoanza. Video zimesambaa mitandaoni zikionyesha magari yakiwaka moto nje ya jengo la bima baada ya milipuko hiyo. Imeeleza pia kwamba spika na maofisa wa bunge wameokolewa na jeshi la polisi waliokuwa wameizingira eneo hilo. Mwezi uliopita milipuko miwili tofauti nchini humo iliua watu wawili, mmoja ulimuua mhudumu katika baa na mwingine mshambuliaji wa kujitoa muhanga ambaye alikuwa ameingiza vilipuzi kwenye basi. Mamlaka nchini humo zimeshutumu milipuko hiyo ya Oktoba dhidi ya kundi la waasi wa Kiislamu lenye makao yake makuu nchini Uganda, DR Congo, Allied Democratic Forces. Takriban watu 50 wamekamatwa na wengine kushtakiwa mahakamani tangu matukio hayo ya hivi majuzi. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili kuhabarika zaidi. Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante.
Challenge eriwo.
Even in 9 cannot
Motoka zaaka waliwo.
All this time there is nobody who can, and we have police here.
And they had.
And this is terrible. This is terrible. We don't have police here. We don't have police officers here.
Now you want the police to do what?
To do, you can see, can't we remove the with the fire extinguisher? Can't the fire extinguisher come here with the police? What are you talking? I've been here for almost 10 minutes. There is nobody.